Tuko moja kwa moja kwenye ile topic yetu ya CHEMBA, yani Chemba. Ukizingatia video mbili zote umepata nafasi ya kuzicheki, na hivyo ndio vichupa ambavyo tumevileta kwenu. So ni kazi kwako kwa ajili ya kusupport na kurequest kupitia vipindi mbalimbali.
Sababu gani zilipelekea kuzinguana na mshikaji wako ambaye mlikuwa mmeshibana? Mlipishana wapi?
Da.
Au kama haijatokea, unahisi ni nini kinaweza kikasababisha?
E bwana, mimi haijawahi kutokea, ila kitu ambacho kinaweza kikasababisha kwangu mimi tukapishana. Bwana bro, pesa, mtonyo,
Mtonyo, mambo ya kudhulumiana, au sio?
mambo ya kudhulumiana, mambo ya kupigana changa, inakuwa noma sana.
True that, true that. Ikitokea rafiki yako akapata nafasi ya kukuletea show, anakuambia bwana, wewe bajeti yako ni shilingi ngapi? Ukamtajia bwana, mimi show napiga labda kwa milioni 5. Alafu ukaja ukasikia baadaye alichukua labda kwenye, akakupa 5 yako kamili, ila alichukua labda 3. Jumla ilikuwa 8 ilitoka.
Hiyo kujiongeza mzee popote ipo. Yaani hapo hajanidhulumu, hapo kajiongeza. Ina maana mimi nilikubaliana na kile ambacho nilikisema mimi na yeye akakubaliana nacho na akanipa mzigo wangu, basi ikawa fresh.
Ambacho alikuwa wewe ulikisema mwewe. Yeah.
Kwa hapo hatuwezi kugombana, yani tutapendana daima.
Ukisikia akachukua ya kuzidi, labda akachukua 6, alafu wewe ile 5 uliyoitaja ndio ile amekuletea.
Kachukua, yani ni fresh, hamna ubaya hapo, kwa sababu kajiongeza kwa sehemu ya ulaji wake, naweza nikasema.
Alright. Maana mambo ya mtonyo hayo.
Yeah.
Hapa unahisi kama ishawahi kutokea labda ukagombana na rafiki yako wa karibu sana, ilikuwa shida nini? Au kama haijawahi kutokea wewe na mwanao kuweza kukaruzana kihivyo, shida ni nini inaweza ikafanya ikawapelekea huko?
Kwa mimi kama mimi unajua siku zote mimi napendaga amani sana. Yaani mimi hata ukiona ukisikia mtu nimemzingua, hata kama amenizingua yeye. Yaani mimi kama mimi sijawahi kumzingua mtu.
Sababu zipi sasa zikapelekea sasa wewe kuweza kuzinguana na mtu?
Kwanza mimi sitaki mtu ambaye yule mnafiki, unaona, mtu ambaye anakuwa ni snitch yani, au sio? Yaani mtu ambaye anakuwa haeleweki kwamba uko naye afu mwisho wa siku anaweza kukuchenjia kwa lolote. Kitu kidogo unashangaa na paniki. Umeona? Ndio hivyo yani.
Tabia hizo.
Yeah, tabia.
True that, true that. Mndo, what's up man?
Mimi nadhani tunaweza tukagombana. Sina historia ya kugombana na mshikaji, labda ile mikwaruzo tu ya kawaida ambayo inatokea kwa binadamu. Lakini kama ikitokea kugombana, kukwaruzana ni kwenye issue za tabia tu hizi, utu sana sana. Mimi nadhani pesa tunaweza tukatafuta tu. Tutazinguana muda mchache nitakusamehe, lakini kwenye masuala ambayo yanahusisha tabia, utu, yani labda unanisnitch kama alivyosema bro, labda kuna umekuwa kikwazo kwenye baadhi ya vitu vyangu, so definitely kabisa tunazinguana. Na kabisa yani tusiongee kabisa, hiyo ipo wazi, kwa sababu pesa tutatafuta, lakini masuala ya kiutu yanaumiza zaidi kuliko vitu ambavyo tutavitafuta tu kwa wakati afu mtavisuluhisha.
Kweli kabisa. Yaani
True that, true that, true that.
Kibwa
Mi respect yani, mi hata tukiwa washikaji kuna boundaries.
bwana.
Hata tukiwa wana kuna mipaka bado. Hata kama tumeshibana vipi kuna ile mipaka ambayo ipo. So ukivuka mimi ile mipaka ambayo nimeiweka au misingi, mie story haziwezi kwenda. Either chochote, iwe kwa hela, kwa heshima, iwe kwa story, iwe kwa nini. Unajua unapokaa na mwanao mmeshibana afu au ukasikia tu bwana yeye walikuwa wanakuongelea bwana, jamaa wanakuua kinoma, haya poa, wewe ulikuwa unachangia nini muda huo? Wakati wana wananiua wewe ulikuwa unaongea nini? Sio umeelewa?
Mimi nilikuwa nimekaa tu.
Haiwezekani, yani haiwezekani. Mpaka umeenda kukaa nawe, na maana pia na wewe na wale mna kitu, yani mna kitu mna ushikaji.
Aliua.
So mimi napenda sana ile royalty kama nilivyosema pale mwanzo wa kipindi kwamba kama mwanangu, yani wale wametusnitch au wamenisnitch mimi, niko tayari kuonekana mbaya na wewe. Kwa hiyo na wewe inabidi uwe tayari kuonekana mbaya na mimi.
So kwa tafsiri, kwa maadui wako ndo maadui wa mpenzi wako.
Of course ndio tunazungumzia royalty ile.
Maadui wako ndo maadui wa rafiki zako.
Huwezi kusikia nimepigwa afu kasema ah, wamekupiga achana nao wana. Usisi, yani wamekupiga vipi na kupigaje bro? Hebu twende, unajua zile. Yani hivyo. Ni sasa bwana wewe jamaa kanidhulumu mtonyo, afu ile mtonyo sio tunataka tule kadanseo wanetu tule vitu vyetu. Si mtaenda kupigana kwa sababu mmesikia.
Ukimkuta mwanao anazungumza na anapiga story au anaball na washikaji ambao wewe sio mwanao tena.
Ah, sio mwanangu tena huyo. Hawezi kuwa mwanangu. Huwezi kukaa na maadui wa rafiki yako. Ni uongo.
Kwa moja kwa moja una transfer ule uadui wako pamoja na watu wako wa karibu.
Ni uongo.
Naona kama kwa upande wangu mimi, kwa jinsi ninavyoona, kama mimi na wewe tumekwazana, it should be between me and you.
Inategemea mmeshibana vipi. Yaani sijui tunarudi kwenye ile point, mmeshibana vipi? Yaani mimi kama na mwanangu tumeshibana, na maana kuna vitu ambavyo namwambia na vitu ananiambia. Kwa hiyo kama nakwambia oya Modo bwana kanizingua ni miaisho, siwezi kutegemea tena unakaa na Modo mnapiga story, mtakuwa mnapiga story gani?
Kwenye hizo story lazima mimi nitaingia, piga huwa garagaza.
Live.
Yani piga huwa garagaza lazima nitaingia kwa sababu watamuuliza, "Oya, yule mwanao vipi? Bwana?" Naye atajibu nini?
Yeah.
Ah, yule ni Ayusha. Kwanza jana akaniambia wewe mna yeye mmezenguana. Si umeelewa? Kwa haiwezekani, yani lazima mwisho wa siku atakudiscuss. Hawezi tukukata kuongelea kabisa, hapana, uongo.
Yeah.
Bwana, wakufollow wapi kwenye mitandao ya kijamii mashabiki waweze ku keep up na sound?
Yeah, wanifollow Instagram kupitia Bebo TZ, Facebook Bebo Rhymes. Wasisahau kusubscribe YouTube channel Bebo TZ. Yeah, goma hilo hapo hilo, support yao muhimu mzee.
True that hapa.
Bwana, mimi kwa mitandao ya kijamii napatikana Kansela Madizm Instagram, Facebook, Audiomack, Boomplay, kote napatikana, na ukiandika Kansela Madizm inakuwa unyama zaidi.
True that. Oh yeah, ladies and gentlemen, boys and girls, kiroho safi sana.
Yes.
Kipindi cha leo kimeenda hivyo. Hizo ndo ngoma ambazo tumeweza kuzifikisha kwenu kwa siku ya leo. Endelea kuzi request kupitia vipindi mbalimbali na kusupport kwa kupitia YouTube channel kama nilivyokuambia hivyo. Oya, mimi naitwa T-Boy 360 kupitia mitandao yote ya kijamii.
Kule Instagram modo_255.